Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mwaka 2021 mwigizaji na mchekeshaji Steven Mengele ama Steve Nyerere amejiwekea utaratibu wa kuwashukuru maswahiba, marafiki ambao amekutana nao katika maisha, ambao wamemsaidia kwa namna moja ama nyingine katika kuendelea kukua katika maisha yake na maendeleo ambayo ameyapata katika maisha. Miongoni mwa watu ambao amewashukuru kati ya watu 200 ambao alijiwekea kuwashukuru ni mtu wa 29. Huu si mwingine ni Dr. Reginald Mengi ambaye ni marehemu kwa sasa. Steve Nyerere ameandika kwa kusema, hakuwa rafiki yangu bali ni mzee aliyetokea kunipenda tu kama kijana mpambanaji. Nakumbuka siku ya kwanza ananiongelea baada ya mimi kumaliza kuigiza pale Police Messi, ilikuwa shughuli kubwa sana. Nikaitwa pale nikaigiza sana, akafurahi sana, akaniita Steve, una kipaji kikubwa sana, hongera mwanangu, unaishi wapi? Akanipa nafasi ya mimi niongee na yeye. Nikasema kwanza naomba kusema Mungu mkubwa sana leo mzee, mimi Steve naongea na wewe mzee Mengi. Naenda kumwambia mama nimeongea na ITV, akacheka sana. Baada ya hapo ilipita miezi kama miwili hivi, nikakutana tena na huyu mzee. Hapo ndipo alipoanza kunifungulia dunia, yaani kitendo cha kumwambia msaidizi wake na muhitaji Steve kesho ofisini. Hapo ndipo tukaanza kuwa karibu na mzee huyu. Kuanzia siku hiyo nimeenda ofisini kwake, akanipa namba ambayo inampata moja kwa moja, tukaongea. Na kuna siku aliniita Serena pale, Steve njoo tuongee kidogo. Nikaenda, akaniambia binadamu ana kila sababu ya kuwa mzuri kwako, lakini akibadilika anaweza kukufanya useme hata huyu. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Akaniambia kuwa mwangalifu sana na binadamu. Steve akamalizia kwa kusema pumzika baba, asante kwa kila jambo. Steve Nyerere amekuwa na mkakati au mpango wa kwake kuwashukuru watu 200 na bado anaendelea na orodha yake katika kuwashukuru zaidi watu hawa, akiwa amefikia sasa nafasi ya 23. Anaendelea kuelezea shukrani mambo mbalimbali ambao watu hawa wamefanya katika maisha yake. Ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana kushukuru mtu akiwa hai, maana inatoa nafasi nzuri zaidi kwa mtu huyo kukumbuka ama kufahamu kwamba kuna mtu ambaye alimfanyia jambo, na hiyo inafurahisha sana. Ndicho anachofanya Steve Nyerere. Hii ni Elikunda TV. Subscribe na kulike taarifa zetu kwa wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.